Japokuwa soko la filamu linaonekana kushuka sana nchini hivi sasa, lakini hakuna kificho kwamba soko hili la filamu lilikuwa moto na kulikuwa na filamu bora zaidi kipindi cha nyuma ambapo Watanzania wengi walikuwa wakizifuatilia na kuzipenda, tofauti na ambavyo sasa watu wengi wanafuatilia filamu za nje au tamthilia za nje tofauti na za nyumbani. Lakini pia hakuna kificho kwamba kulikuwa na baadhi ya waigizaji ambao walikuwa wakikonga nyoyo za mashabiki, akiwemo Steven Kanumba ambaye anadaiwa kuondoka na Bongo Movie baada ya yeye kufariki kutokana na vile hakujawa na maendeleo makubwa au soko la filamu la Tanzania halijawa na mashiko sana tangu yeye alivyofariki. Lakini pia Steven Kanumba alikuwa akishirikiana na baadhi ya waigizaji, na moja kati ya watu ambao waliweza kuvuta hisia za watu wengi ni watoto wawili ambao waliweza kuigiza nao kwenye filamu kama This Is It na Uncle JJ. Hapa namaanisha Hanifa Daudi au kama Jennifer, lakini pia na Patrick ambao hivi sasa wamebadilika sana na wamekuwa wakubwa. Ukipiga hesabu kwa miaka ya nyuma walivyokuwa, hivi sasa probably wamekuwa wakubwa. Kama ambavyo unaweza ukawa unaziona picha zao. Haya ni mabadiliko ya baadhi ya ambayo kwenye picha ambazo wameziweka wenyewe kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia nikiri tu kwamba watoto hawa wamezidi kumwenzi Kanumba kwa kuwa hata majina wanayotumia kwenye mitandao ya kijamii, jina la mwisho huwa ni Kanumba. Kama Patrick anatumia Patrick Kanumba, lakini pia Jennifer anatumia Jennifer Kanumba. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani bado ile identity ambayo Kanumba aliitengeneza ndani ya watoto hawa bado wanaendelea kuienzi na ile mchango wake bado wanauthamini. So tazama picha hizi na uone mabadiliko jinsi walivyobadilika kutokea walivyokuwa zamani na hivi sasa.